Ni matumaini yangu huu mzima wa afya, nami napenda kukaribisha katika darasa la Stan Tiba. Ili usipitwe na madarasa haya, kuwa wa kwanza kupata video hizi, basi gusa sehemu iliyoandikwa subscribe huku ukiwasha na alama ya kengele. Leo tunaenda kuongelea juu ya swala zima la vichomi au kichomi. Kichomi husababishwa na hitilafu katika mapafu, ambapo chanzo chake huwa ni mashambulizi ya vijidudu. Mfano wa matatizo kama ya ukungu, matatizo ya minyoo, kuvuta hewa yenye sumu na kadhalika. Matokeo ya matatizo haya huwa ni homa kali, ambapo muda mwingine mtu hushindwa kupumua, na wakati mwingine pia huwa inafuatia na kikohozi chenye makohozi. Sasa tukienda katika tiba yake, jinsi gani unaweza kutibu tatizo la vichomi au kichomi? Kitu cha kwanza cha kuzingatia, utatafuta kitunguu saumu. Kwa utachukua kitunguu chako saumu, utamenya vizuri, utaandaa, utachukua punje 10 za kitunguu saumu. Ukishazichukua hizo punje 10 za kitunguu saumu, basi utaziponda ponda mpaka ziwe katika hali ya uji uji. Utaongeza maziwa robo glasi na asali kijiko kimoja cha mezani, yaani kile cha chai. Utachanganya vizuri na utampa mgonjwa anywe. Kama tiba ya ziada, paka kitunguu saumu katika sehemu za kifua zenye maumivu. Endapo mgonjwa anakuwa ana maumivu katika kifua, basi unaweza ukamwongezea ukampaka kitunguu saumu katika kifua chake. Na utafanya hivi ndani ya siku 7. Hii tiba atatumia ndani ya siku 7. Nihakikishie kwamba tatizo la kichomi litaisha kabisa. Ndugu yangu, kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa madarasa ya Stan Tiba, utagundua kwamba kitunguu saumu kimekuwa kina faida nyingi sana. Hivyo nakushauri utumie kitunguu saumu kama kinga, yani uwe una mazoea ya kutumia kitunguu saumu kama kinga. Kila siku unatumia kitunguu saumu, basi utaona maajabu, utaona mambo makuu katika kitunguu saumu. Kitunguu saumu ni kina nguvu sana.